Kwa jina la Bwana Yesu. Kikubwa, mama ametupa uhuru, mama ametupa nafasi sisi kama vijana katika kipindi hiki cha awamu yake, na sisi vijana kuweza kuonekana. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mama Samia, nashukuru serikali kwa ujumla kwa nafasi ambayo ametupa. Unajua, isingekuwa ni serikali tusingekuwepo hapa, wote tunafahamu. Serikali imeturuhusu, ndio maana tupo mahali hapa. Serikali inalinda amani, ndio maana tupo mahali hapa. Yaani Mungu ameiamini serikali hii, ndio maana ipo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu na namshukuru Rais na serikali kwa ujumla. Lakini pia ninamshukuru sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Unajua, katika mikoa ambayo Mungu ameipenda na ameipa neema ni mkoa wa Morogoro. Morogoro kitu kilichokuwa kimekosekana ni watu ambao wanaweza wakasimama, vijana kwa nguvu wakasimama kuweza kuinua huu mkoa na kuweza kuhakikisha kwamba mambo ya kiserikali, mambo ya kimungu yanainuka. Ni mkoa ambao umebarikiwa kila kitu, tuna rasilimali, tuna kila kitu. Kwa hiyo sisi kama Capacity na mimi kama Liz Smart, kwa kweli sisi tumejitoa na tumechagua kuwa sehemu mojawapo ya kuleta mabadiliko na mageuzi makubwa katika mkoa huu wa Morogoro. Leo hii tuna jambo letu kubwa sana ambalo tunalizindua hapa ambalo linaitwa Capacity. Nafikiri tunaona pale Capacity, sawa. Short kwa kifupi tu nizungumzie capacity ni neno ambalo linamaanisha uwezo. Okay? Uwezo. Sisi Mungu ametupa neema ya kuweza kudhihirisha kile kitu ambacho Mungu ameweka juu ya vijana ambao ni sisi. Mungu amewekeza vitu vingi sana ndani yetu. Sasa sisi kama Capacity tumeamua kujiexpose na kujitoa kuhakikisha tunatengeneza kizazi ambacho kinaweza kikaleta mageuzi makubwa sana katika nchi hii. Sisi kama Capacity tumedhamiria kwamba kupitia Capacity tutatengeneza hata viongozi wakubwa katika nchi hii. Sisi tumesema kupitia Capacity tutatengeneza wafanyabiashara wakubwa. Sisi tumesema kama Capacity tutatengeneza wachungaji na watumishi wa Mungu wakubwa ambao watatengenezwa ndani ya hii huduma inaitwa Capacity. Huduma ya kidini tunasema non organization. Umeona, profitable non organization. Ni taasisi ambayo haina maslahi yoyote ya kusema kwamba ina maslahi, lakini hii yenyewe ni non organization ambayo sisi tunatoa elimu na tunaelimisha vijana na tunawajenga vijana. Vijana wote wa dini zote, wa imani zote, wa dhehebu zote. Ninamshukuru sana Mungu pia kwa sababu katika msimu huu wa Capacity Mungu ametupa bahati sana, na kuna watu ambao wameheshimu na kukipenda hiki kitu cha Capacity, wameamua kuinvesti na kuwekeza na kufanya mambo makubwa kupitia hii huduma yetu ya Capacity. Kitu pekee ninachoweza kukisema katika msimu huu wa Capacity, tumedhamiria kufanya mabadiliko makubwa sana, mabadiliko makubwa sana ya kiinjili katika mkoa huu wa Morogoro. Hili tumelidhamiria sana na tumelikusudia. Kwa hiyo tunaenda kufanya mabadiliko ya kiinjili, na kutokea hapa ambapo leo hii tunazindua hii program ya Capacity, nafikiria watu wote ambao watakuwa wakiandaa matamasha na matukio kama haya watakuwa wanaiga kutoka kwetu, kwa sababu sisi tunakwenda kufanya vitu ambavyo vitakuwa na tija kwa Mungu, kwa serikali, lakini pia mpaka kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sisi ndivyo Capacity ambavyo tumejiandaa. Naomba nitoe utambulisho mfupi wa watu ambao wametuzunguka hapa na muweze kuwafahamu. Kwanza ninaomba nimtambulishe mke wangu anaitwa Cecilia. Yes, huyo ndio mtu ambaye anasababisha unaponiona hivi nywele zimekaa vizuri, basi ni yeye ndo anafanya hayo mambo. Lakini pia nina manager wangu, atapata muda wa kuongea na kuzungumzia kile ambacho kimetuleta. Pembeni yangu kulia kwangu nina mchungaji anaitwa Pastor Christina, mchungaji by professional, msomi mkubwa. Ameona sisi vijana tuna kitu kikubwa cha kufanya, akasema I will be there, nitakuwepo kuhakikisha na mimi na support juhudi kubwa ambazo vijana mmekuwa mnazifanya katika kuhakikisha kwamba tunaleta mageuzi makubwa ya kiinjili katika mkoa wa Morogoro. Lakini pia nina my brother, huyu ni sitaki nimuongelee sana, lakini ni mdhamini wetu ambao amewekeza katika Capacity na atapata muda wa kuzungumza kama mdhamini na kitu gani ambacho anakifanya. Lakini kule mwisho nina MD, yule ni ndio director.
Anafanya shughuli zangu zote za kimuziki kuhakikisha kwamba mimi ninaimba vizuri, ninafanya vizuri, yeye amekuwa na mchango mkubwa sana kwa hiyo. Hii ndio timu ambayo mimi nimeambatana nayo, na hayo ni kwa kifupi tu. Kabla sijaendelea sana, ninaomba niwatambulishe au nitoe nafasi kwa kila mmoja mmoja aweze kusema machache, alafu mimi nitakuja kumalizia ni kitu gani hasa tunaenda kukifanya katika msimu huu wa Capacity. Kwa heshima mke wangu. No, sogea, sogea tu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sina maneno mengi kwa sababu maneno yote ameshazungumza mume wangu. Tunawashukuru sana kwa kuja, tunawashukuru pia kwa kuhudhuria na kufika siku ya leo. Kwa kweli tunawapenda sana, hatuna namna nzuri ya kusema, lakini tunawapenda sana. Amen.
Asante. Meneja, karibu.
Asanteni sana. Jina langu ni Scholar Pius, ni meneja katika jambo letu hili ambalo tuko nalo leo. Kipekee nawashukuru sana wote mliweza kufika hapa, lakini nalo jambo moja tu la kuambia, hii sio ya kukosa, especially vijana wote wa mkoa wa Morogoro na Tanzania yote. Ni mwaka wa uamsho tukianza na Capacity. Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawashukuru waandishi wa habari kwa kufika mahali hapa. Ningependa kuchukua fursa hii kupenda kuwakaribisha watu wote. Ni issue hii, event itafanyika mwezi wa pili. Kwa hiyo hapa siku ya leo ni tunazindua msimu wa tatu wa Capacity. Karibuni sana.
Kwa majina ni David Francis Mgomela, mkurugenzi wa LBL Morogoro Media Company Limited. Tunapenda kuwashukuru Capacity kwa sababu ya dhima walionayo ya kuwezesha uwezo kwa vijana na jamii kwa ujumla, hasa kwa wale wanaoishi hata katika mazingira magumu. Tukaona ni vyema kuweza kutia nia hapo, kwa sababu tumejikita pia katika mambo mbalimbali ya jamii ikiwemo dini, michezo na kadhalika. Kwa hiyo LBL si tu kwa sababu ya media, lakini ni zaidi ya hapo, na tunafanya hivi kwa ajili ya kuweza kuleta umoja au fursa kwa vijana ili wao wapate manufaa zaidi. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye tukio la tarehe 7 mwezi wa pili, ili vijana wote karibuni, watu wa rika zote karibuni, kwa sababu hamtajengeka tu kwenye hali ya maisha, lakini pia kiroho. Kwa hiyo karibuni sana ili tuweze kuunga mkono katika tukio hili kubwa la Capacity.
Jina langu ni Christina Kila, mimi ni mchungaji kutoka KKKT hapa Morogoro, lakini nimekuja kwa niaba ya wachungaji wengine wote Morogoro na Tanzania. Sisi tuko tayari kuwaunga mkono vijana, especially kwa timu hii ambayo imeandaa jambo zuri la mwezi wa pili. Watumishi wenzangu mahali popote mlipo, lakini vijana wote wa Morogoro msipange kukosa. Ni kitu kizuri, viongozi wa kitaifa na wa kidini wameliruhusu jambo hili. Tuwatie moyo vijana wetu, tukiwajenga leo tutaendelea kuwa na taifa lililo imara. Karibuni sana.
Asante sana. Nafikiri tumepata picha ya kile ambacho tunakwenda kukifanya. Sasa naomba niongee mambo machache sana kuhusiana na Capacity na kitu ambacho tunaenda kukifanya, mchakato mzima wa Capacity. Event yetu ni tarehe 7 mwezi wa pili. Tuna almost kama mwezi mmoja ili kufikia katika tukio letu. Tuna muda mzuri tu wa kuweza kujiandaa. Na hapo katikati tumejiandaa na mambo mengi sana. Sisi tumejiandaa kufanya promotion kubwa sana ya kuhakikisha Mungu anainuliwa.
Katika mkoa huu wa Morogoro. Na mara zote Biblia inasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mambo yote ambayo unayaona yanatokea haya, sisi tulijiandaa kwanza na tuliona kwamba tunaweza, tuliamini kwamba tunaweza, na hakika tumemwona Mungu. Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu kile kitu ambacho Mungu amefanya na anaenda kufanya katika msimu huu hakitokani tu na juhudi zetu, kinatokana na Mungu. Lakini pia tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia. Unajua ni kitu kikubwa sana ambacho na sisi vijana tunajivunia sana kuweza kuona jambo ambalo sisi tunalifanya linaweza likapata kibali kutoka kwa First Lady wa nchi. Ni jambo kubwa sana na ni kitu kikubwa sana, especially kwetu sisi vijana ambao ndio tunaanza na tunachipukia kufanya vitu vikubwa kama namna hii. Kwa hiyo mimi napenda kuwakaribisha sana katika Capacity msimu wa tatu, na safari hii inakwenda kuwa kubwa kuliko, na Mungu atainuliwa na vijana wengi sana tunawakaribisha. Tunategemea kuwa na jogging clubs katika siku ya Capacity. Tutakuwa na jogging clubs zote za Morogoro, na tunatamani vijana wa Morogoro mjiunge. Tukio letu hili tunatarajia kuwa na makusanyiko ya watu 10,000 na kuendelea. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana, na sisi tumejiandaa kuhakikisha mkoa wa Morogoro huu vijana wanakusanyika. Tutakuwa na vijana wa vyuo vyote, lakini pia tutakuwa na vijana wote wa mitaani. Tutakuwa na bodaboda siku hiyo, bodaboda nyingi, sawa. Tutakuwa na jogging club zote. Unajua jogging club za Morogoro ni kubwa, zina watu karibia 9,000. Kwa hiyo tutakuwa haya yote ni kwa sababu Mungu unajua ametupa neema, si ndio? Nyinyi wote ni kwa sababu ya Mungu. Tunataka tumtukuze Mungu katika viwango vingine. Sasa hivi tunatoka katika maeneo ya kujifungia kanisani, sasa tunaenda. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, Mathayo sura ya 24 anasema basi nendeni ulimwenguni, si ndio jamani? Na sisi tuko tayari kuenenda ulimwenguni, tuko tayari kuhubiri Injili, tuko tayari kumtukuza Mungu. Sisi taasisi yetu hii ya Capacity tunadili sana na vijana. Tunatamani kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa na nguvu, ambacho hakiogopi chochote, kizazi ambacho kitakuwa na maono na kitakubali kuyatekeleza hayo maono. Tunataka tutengeneze vizazi ambavyo vitamjua Mungu na vitashika nafasi kubwa za nchi, vizazi ambavyo vitakuwa na maadili makubwa na tija kubwa katika jamii na katika nchi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi, ninapenda kuwashukuru sana waandishi wa habari wote ambao mmekuja mahali hapa katika siku ya leo katika uzinduzi huu mzuri wa event yetu kubwa ya Capacity msimu wa tatu. By the way, tutakuwa na waimbaji wengi wakubwa sana. Nafikiri kama unaona hapo, we have Godfrey Steve, tutakuwa na Henry Mruma. By the way, pia siku hiyo tutakuwa na my pastor anaitwa Bedon Nixon, na tutakuwa na Eastern Saxophone. Kwa hiyo ni usiku mkubwa sana, tutaimba, tutamsifu Mungu na tutamshukuru. Tutakuwa na surprise nyingi sana, tutakuwa na comedy, tutadance, tutaruka, tutamsifu Mungu sana sana sana. Lakini pia tunategemea kuwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Nchemba. Ana mengi sana ya kutuambia sisi kama vijana. Na jamani, hebu tupige makofi kwanza jamani. Yes. Ana mambo mengi sana ya kutuambia vijana na kutuinspire. Tumezoea kumuona kwenye mitandao, sasa Morogoro ni wakati wetu kabisa wa kumuona, lakini pia kumsikiliza. Tutakuwa naye siku hiyo na tutakuwa kwenye jogging. Tutakuwa tukitoka kwenye jogging jioni kuanzia mida ya saa 1 kamili tutakuwa pale Highland 255 kwa ajili ya kuanza event yetu kubwa na kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu pamoja. Nawakaribisha wote, nawakaribisha sana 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 sana. Mungu awabariki sana. Kama kuna mwenye swali, ninakaribisha maswali machache ili tuendelee.
Waandishi najua mna maswali sana, kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana swali kutoka kwenye kile ambacho Mr. Lisi amekizungumza kuelekea tarehe 7 mwezi wa pili 2025, waandishi msiniangushe, mjue najua maswali yapo, lakini siku ya tukio tutaruka live kupitia Abu TV. Kwa tukio zima litakuwa live kupitia Abu TV. Karibu sana meneja.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, mimi naitwa Violet Kimaro ama Vio. Hiyo Violet Kimaro ikija kiofisi, mimi ni Wa Fimifu House of Talent, pia ni mwandishi wa habari na mtangazaji kutokea Fim Online. Na maswali mawili kama sio matatu, sijakosea. Swali la kwanza, tumeona matamasha mengi sana yanafanyika hapa mkoani Morogoro, ikiwemo Richard Concert ambayo inafanyika kila mwaka. Nataka nijiulize, kuna kitu ambacho mmejifunza au mlikipata ndio maana Capacity mkaamua kuja na hii Capacity Concert kwa ajili ya kuandaa hii show? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, tumeona matamasha mengi sana ya kidini yanafanyika Highlands 255 na changamoto kubwa inakuwa ni ya usafiri ya watu kufika huko, tunapojua kule sehemu ni mbali sana, na sasa hivi kuna ukarabati wa barabara kutoka pale Bigwa njia panda kuelekea Highland kama sijakosea. Vipi, inakuwaje kwa nini ifanyike Highland na isifanyike katika uwanja ambao uko wazi na open Jamhuri, ambao kila mtu anaweza kufika na usafiri ukawa affordable? Pia umeelezea vitu vingi sana hapa. Naamini kuna wanamuziki wa gospel kutokea hapa mkoani Morogoro na wanafanya vizuri. Sijaona wakipata nafasi hata akiwa kwenye bango hivi kuonyesha heshima ya Morogoro, na sisi kama tuko hapa tunajaribu kusupport vipaji vya wanamuziki hapa mkoani Morogoro kusikika kwa mbali, kama kina Henry Kuruma ambao uko nao karibu sana, wafike mbali zaidi na zaidi. Hayo maswali yangu matatu.
Sema jina lako la uandishi nani?
Ndio.
Vio. Vio, haujasikia mkuu wa wilaya amezindua ile barabara?
Hiyo inazungumzia ni barabara ya Kisaki, Bigwa kwenda Kisaki, lakini inazungumzia barabara mchepuko kutokea pale Bigwa njia panda kuelekea Highland. Ni vitu viwili tofauti.
Jamani, mwandishi ananiangusha huyu. Pole sana mwandishi. Okay. Na asante sana Madam Vio, kwa maswali mazuri. Naomba nijibu swali la kwanza mpaka la mwisho. Kwanza naomba nianzie kwa hiyo issue ya barabara. Barabara ile tayari iko vizuri na sasa hivi inafanya kazi. Nafikiri siku nyingi haujaenda. Yes, barabara iko vizuri. Tunaishukuru serikali. Barabara iko fresh kabisa. Na okay, tunafanyia Highland kwa sababu tuna nafasi kubwa pale Highland ya kufanya sasa hivi. Nimesema kwamba tunategemea kuwa na events ambayo itakusanya watu takriban 10,000. Sasa tukiangalia kwa haraka haraka sehemu ambayo imebaki hapa ya watu hao kama sio Highland basi ni pale Jamhuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi kulingana na idadi kubwa ya watu ambao wanaenda kukusanyika na aina, tutakuwa na michezo na kila kitu, tumeamua kupatumia pale Highlands 255. Lakini Highland pia ni sehemu nzuri sana, inafaa, inapendeza, nafikiri tunapafahamu. Kwa hiyo kulingana na ubora na uzuri wa ile eneo tumeamua na sisi kufanyia mahali pale. Kitu cha tofauti ambacho sisi tunakuja nacho katika event hizi za Capacity, sisi tunajihusisha pia jamii kushiriki hivi vitu ambavyo tunavifanya. Sawa, ndio maana tunafanya jogging. Unajua jogging sio jambo la kiroho, ni jambo la kimwili. Kwa hiyo tutakuwa na jogging, tutafanya mazoezi. Hiyo ndio tofauti kubwa sana ya Capacity na matukio mengine ambayo yamekuwa yakifanyika. Kwa hiyo sisi tuna mambo mengi ambayo yanahusisha jamii pia, ambayo pia tunakuwa tunayafanya. Lakini pia swala la mwisho umesema kwamba kwa nini hauoni waimbaji wa Morogoro? Actually waimbaji wa Morogoro wapo katika tukio hili, wako wengi. Sasa bana, hii ni ndogo, hatuwezi kumweka kila mtu, lakini nakuhakikishia tuna waimbaji ambao unawapenda wote wa Morogoro, tuko nao. Naam.
Haya, okay, samahani nilikuwa mbali kidogo.
Asante.
Pasco PTV.
Sasa hizi Bwana asifiwe sana. Kwa majina ni Pasco Yasi, ni mwandishi wa habari wa Safi TV Morogoro na 24, lakini pia na PTV. Mimi nilikuwa na swali ambalo nataka kuulize. Kumekuwa na makongamano mengi ambayo yanafanyika yanahusu vijana, lakini mwisho wake hakuna advantage ambazo zinatokea. Yanafanyika lakini ukishaisha hakuna faida yoyote ile. Na tukiangalia mwaka huu tuko katika mwaka wa uchaguzi, mchango wako ni upi katika vijana? Na ukiangalia kundi la vijana lipo nyuma hasa kushiriki uchaguzi. Naomba naweza nikapata swali jingine baadaye.
Wow, asante sana. Hili swali zuri sana na mimi binafsi nimelipenda. Sisi mchango wetu mkubwa mkubwa sana ambao tunaenda kufanya katika msimu huu wa tatu wa Capacity. Kwanza namba moja, tunataka tuiombee nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo katika siku ya Capacity tutaiombea nchi yetu ya Tanzania. Tutaomba, tutaombea uchaguzi, tutaombea rais, tutaombea na viongozi kwa ujumla.
Huo ndio mchango mkubwa sisi kama vijana ambao kwa sasa tunaweza tukaufanya kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia sisi kama Capacity, mimi nafikiri ukiangalia tu hiyo bana inakuonyesha kwamba kuna picha unapata, si ndio? Kwamba sisi tuko pamoja pia na serikali. Tunaiunga mkono serikali yetu. Tunamuunga mkono rais. Biblia inasema hivi, mamlaka zote ni Mungu ameziweka. Kwa hiyo mimi ninaamini, mimi na Capacity tunaamini kabisa viongozi wote ambao tunao ni Mungu ndio ambao amewaweka. Na sisi wajibu wetu ni mmoja tu, kuwaombea na kuwasupport ili kwamba kile kitu ambacho Mungu anataka kitokee katika nyakati zao, na sisi tunakuwa ni sababu ya hivyo vitu kutokea. Sio tu kwa sababu viongozi watusifie, lakini tunakuwa tumepata thawabu hata mbele za Mungu pia. Ya, nafikiri nimejibu vizuri.
Bwana, kwanza makofi kidogo kwa Lizi jamani. Wote kwa pamoja makofi kidogo kwa Lizi. Yeah, kwa sababu ya muda, Drama, karibu sana.
Asante, mimi naitwa Switchbet Anthony kutoka Dizzim Online, Dizzim FM na Drama Media. Swali langu lilikuwa ni moja tu, aliko mbali na ambalo limetoka kwa bro hapa. Kongamano hili lina uhusiano gani na uchaguzi 2025? Haumuoni kama ni sehemu ya kufanya kampeni, na ukiangalia viongozi ambao wanakuja ndio wapo katika mchakato wa uchaguzi?
Asante sana, nashukuru. Hilo swali pia nilikuwa nategemea nikutane nalo. Sisi kongamano letu halihusiana na chochote kuhusiana na uchaguzi, si ndio jamani? Hao nawaona hapo kwenye bana, hao ni viongozi wa nchi, si ndio jamani? Hao ni viongozi wa nchi. Kwa hiyo sisi hapa, sisi tuko pamoja na viongozi wetu wa nchi yetu, wala hatuhusiani na mambo ya uchaguzi.
Asante. Muda bwana P.
Mimi bado niko pale pale. Mchango wenu kama Capacity kwa vijana katika ushiriki, sio kuombea wala kwa ushiriki wa uchaguzi, aidha kushiriki kuchaguliwa ama kuchagua, ni upi? Nimetolea mfano kwamba asilimia kubwa ya vijana wako nyuma kushiriki kuchagua na kuchaguliwa. Nyinyi kama Capacity mna mchango upi?
Sasa kwa ajili ya kuokoa muda naomba nimuunganishie mawili matatu.
Sawa, asante na kwanza hongera sana kwa timu nzima kwa kile ambacho mmekifanya. Mimi na maswali machache. Swali la kwanza kabisa ni kuhusiana na Capacity. Mmefanya hii ni season ya tatu. Season mbili zote naamini zilikuwa na feedback, na nilitarajia hapo mwanzoni utatuelezea kwamba wapi ambapo mmegain kutoka kwenye season 1 na season 2 na wapi ambapo mmeongeza nguvu na kupunguza nguvu. Hilo lilikuwa ni swali la kwanza, nilihitaji kupata feedback ya zile ambazo zilikuwa zimepita. Lakini swali la pili linakuja kuhusiana na hii Capacity sasa yenyewe inafanyika jioni saa 1. Obvious tunafahamu Morogoro sio rafiki sana kwenye maeneo mengi kwa kutembeleka, na hasa kipindi hiki ambacho cha mvua. Tunashuku kwamba kipindi hicho labda kutakuwa na mvua au hakutakuwa na mvua. Mmejipangaje kwenye hili? Lakini vile vile kwenye kuongezea ndani yake, je, huo muda wa jioni hasa mmefikiria vipi kwa watu wazima pamoja na watoto ambao pengine wangetamani na wao kuanza kutengeneza capacity yao ya baadaye kupitia kwenye event? Na la mwisho kabisa kumaliza, lilikuwa limehusishwa hapa la uimbaji na mi natamani tulijibu ila ni nje kidogo ya hapa. Ukituambia pia kuhusiana na Irene Sebele.
Asante, asante sana, maswali mazuri. Kwa ajili ya muda naomba nijibu haraka haraka. Kwanza, sisi kama Capacity tunapenda kuwaambia vijana tusijiweke nyuma sana kwenye mambo ambayo yanaihusu nchi yetu, kwa sababu chochote ambacho kinatokea katika nchi yetu kinatuhusu kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama vijana, chochote ambacho tunatakiwa tushiriki, vijana tunahamasisha kushiriki. Kwa hiyo sisi kama Capacity tunawaambia vijana wakapige kura, na sio kura tu, mambo yote ambayo yanawahusu kijana ambayo pengine serikali itaanzisha au chochote, tunaomba vijana kushiriki kwa nguvu, kwa sababu ndio future yetu. Viongozi hawa ambao tunawachagua tunadumu nao kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuchagua watu ambao wanaweza wakatupa future bora kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya watoto wetu. Nafikiri hilo nimeliweka vizuri. Lakini pia kingine naomba niwahakikishie kutakuwa na ulinzi mkubwa sana na usalama mkubwa sana katika mkoa wa Morogoro katika siku hiyo. Kwa hiyo kutakuwa na shwari, kutakuwa na amani kubwa sana.
Lakini pia tumeandaa usafiri bure wa kwenda na kurudi popote ulipo. Popote ulipo, tumeandaa usafiri wa bure. Kutakuwa na coaster, kutakuwa na mabasi, kutakuwa na private car, tutakuwa na usafiri wa kwenda na kurudi. Yaani kama kungekuwa na uwezekano wa kuweka hata private jet tungeweka. Kwa sababu gani? Yes. Sisi hatutaki mtu akose sababu yoyote ya kukosa katika Capacity. Ndio maana tumeandaa kila kitu kukifanya. Mimi nafikiri kabisa haya mambo ambayo tunayafanya sasa hivi hapa kama unavyoona yanaonyesha kabisa kwamba kulikuwa na impact kubwa sana katika misimu yote ambayo tumekuwa nayo. Capacity season 1, season 2 and 3, hii ni 3, season 1 na 2 imeleta matokeo makubwa sana. Ndio maana hata wewe leo unajiona uko mahali hapa. Nafikiri katika season 1 hatukufanya hata press conference, katika season 2 hatukufanya press conference, lakini katika season 1 hatukuwa na ukubwa huu, hatukuwa na viongozi wakubwa, tulikuwa na mkuu wa wilaya katika season 1, katika season 2 hatukuwa na kiongozi yoyote. Kwa hiyo sisi tumeona mafanikio makubwa katika season 1 na season 2. Ndio maana hata season 3 tumepata hata wawekezaji, wadhamini tunasema, ambao tuna LDL, Diamonds wetu ambao wamekuwa sehemu ya kusababisha hii Capacity kutokea kwa ukubwa sana. Kwa hiyo tuna kwa ajili ya muda mimi naomba niwashukuru kwa hayo mambo machache sana. Lakini kuna swali la mwisho nimeulizwa, kila kitu kiko sawa, naomba niseme hivyo.
Sawa, tutaruhusu maswali mawili ya mwisho, lakini kiitifaki najua waandishi hapa mtapata tabu kidogo kupata hii story kwa sababu kaongea peke yake. Nafikiri mic tuipeleke kidogo kwa meneja, si ndio? Yeah, meneja, tukio swali moja nipeleke mwenyewe sasa, alafu nitaruhusu maswali mawili. Tukio linawakutanisha wanavyuo lakini pia na viongozi.
Asante sana. Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa kibali hiki cha kuweza kufanya jambo hili katika mkoa wetu wa Morogoro. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba ambaye amekubali kuwa mheshimiwa, amekubali kuwa mgeni rasmi katika Capacity Season 3. Kwa hiyo shukrani zetu za dhati ziwafikie popote pale walipo. Asanteni sana. Lakini pia nipende kuwashukuru watu wa media wote ambao mko hapa kuweza kuhakikisha taarifa hizi zinafikia kila Mtanzania mmoja mmoja, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo ni mwaka wa uamsho. Nikinukuu maneno machache tu kabla sijaenda kwenye pointi kutoka kwa Mheshimiwa Josephat Gwajima mbunge. Mheshimiwa mbunge alisema kwamba Tanzania yetu hii ina kila kitu, lakini tulikuwa tumelazwa kidogo kiusingizi sijui, na akasema kwamba kuanzia mwaka huu 2025 tunaamka, tunaamka kama watu waliochelewa. Nikisema hivyo nafikiri mnanielewa. Ukichelewa kwenda kazini unaweza ukakimbia hata hujavaa viatu sawa sawa. Ya, kwa hiyo tunaamka tena na vijana, tukianza na mkoa wa Morogoro, lakini pia Tanzania yote kwa ujumla. Asante. Pointi yangu ni kwamba naomba nijibu swali lako. Tumejipanga vyema kuwapokea waheshimiwa hawa, lakini pia na vijana mbalimbali kutoka mikoa tofauti tofauti ya nchi yetu ya Tanzania. Lengo letu kubwa ni kuwasaidia vijana kuweza kujisimamia pia wao wenyewe. Vijana wengi wamekuwa wakisoma na kuamini katika ajira tu, lakini sisi kama Capacity Season 3 tumeandaa walimu waliobobea wenye ambao wao wataweza kuwafundisha na kuwaelekeza pia vijana kwenye masuala ya kujitegemea wao pasipokuwa na ajira. Tusikae na kulaumu serikali yetu kila siku tu pamoja na viongozi wetu, hapana. Hawana uwezo wa kumsaidia mtu mmoja mmoja, isipokuwa pia na wewe kijana umejitambua vipi kutoka hapo ulipo na kuweza kupiga hatua kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Capacity Season 3 itamwezesha kijana kujitambua yeye ni nani, lakini aje anaweza akasoma, lakini akijishughulisha pia na kazi zake zingine. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Swali lingine nadhani nimelisahau.
Kwa sababu ya muda tupate nyingine kutoka kwa kiongozi wa dini. Kwenye jamii zetu sasa hivi kumekuwa na changamoto nyingi sana, tukizungumzia ukatili wa kijinsia ambao umekuwa
Ambao pia tumekuwa tukijishughulisha tukiungana na serikali yetu ya Tanzania. Mmekuwa mkiona namna ambavyo kwa sasa wanajishughulisha sana na mambo ya kuelimisha jamii juu ya ukatili huu wa kijinsia kwenye vyombo vya habari na sehemu nyingine ambazo mmeona. Na sisi tunaamini siku hii itakapofika ya tarehe 7, sisi tutaitumia vizuri kuelimisha na kutoa elimu kwa jamii ya Tanzania, lakini kipekee mkoa huu wa Morogoro ambapo tukio litafanyika. Tumekuwa na programu mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha jamii juu ya ukatili huu wa kijinsia. Kwa hiyo tunaendelea kusimama kukemea na kukemea kwa kadri tutakavyoendelea kutumia programs mbalimbali za kikanisa na hata hii ya CAPACITY ambayo tutaitumia siku ya tarehe 7. Asante sana.
Asante sana. Kama LBL Morogoro Media ambao ni wadhamini wa CAPACITY Season 3, tumeandaa package nzuri sana kwa vijana wote na wote watakaofika, kwa sababu neno lenyewe capacity kama alivyozungumza Liz kwamba ni uwezo. Tunajenga uwezo kwa jamii, kwa Watanzania wote wapate mafanikio hata kama hajaajiriwa. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kusaidia Watanzania kuweza kupata uwezo wa kuweza kufanya kazi wao wenyewe pasipokuwa na ajira. Na hii ni fursa ambayo tunataka kushirikisha kwa Watanzania wote kwamba unaweza ukafanya mafanikio pasipo hata kuwa na ajira. Uko shuleni, uko kazini, uko nyumbani, lakini unaweza ukafanya kitu fulani kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo kama LBL tumejipanga vizuri kwa ajili ya tukio hili na tunawakaribisha wote wafike ili wakutane na kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yao. Asante sana.
Baada ya kusikia yote ambayo yamezungumzwa.
Bwana asifiwe. Sisi tunamwamini Mungu, tukio letu litakuwa vizuri. Tunaendelea na maandalizi ya kiroho na kimwili kwa maombi na pia maandalizi ya mazoezi na vitu vingine. Kwa hiyo tukio letu